Breaking news kutoka hapa Limo Media zinaletwa kwako na mimi Princess Kiuli 17. Rais wa kwanza wa Zimbabwe ambaye ni muasisi na baba wa taifa hilo Robert Mugabe amefariki dunia hii leo Ijumaa Septemba 6 akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amethibitisha kifo cha Mugabe akieleza jinsi alivyoguswa na kuondokewa na mpigania uhuru wa taifa hilo. Kwa majonzi makubwa anatangaza kifo cha muasisi na baba wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe, Rais Mnangagwa ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter. Mugabe alikuwa alama ya ukombozi, mpigania uhuru wa Afrika, aliyejitolea maisha yake kwa ajili ya kuwainua watu. Mchango wake kwa taifa la Zimbabwe na bara hili hautasahaulika. Roho yake na ipumzike kwa amani, ameongeza Rais Mnangagwa. Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo hayakuwahi kuwekwa wazi. Alikuwa akipatiwa matibabu nchini Singapore mara kadhaa, lakini alipatiwa matibabu mfululizo nchini humo tangu Aprili mwaka huu. Rais wa Zimbabwe aliliambia taifa hilo kuwa Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi pamoja na uzee. Mugabe alikuwa rais wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 hadi mwaka 2017 alipolazimika kujiuzulu kwa shinikizo la aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo pamoja na jeshi. Tufahamu kidogo kuhusu Mugabe. Robert Gabriel Mugabe ndiyo jina lake kamili. Alizaliwa tarehe 21 Februari 1924 na alikuwa kiongozi wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 huku akiwa yeye ni mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU. Mwaka 1980 alikuwa waziri mkuu na 1987 rais wa Zimbabwe. Kabla ya wakati ule aliongoza upinzani wa ZANU dhidi ya serikali ya walowezi wa Uingereza nchini waliofuata siasa ya ubaguzi wa rangi. Mugabe alirudiwa katika uchaguzi mbalimbali tangu mwaka 2000. Chaguzi hizo zilidaiwa kuwa mashakani kutokana na matishio na matumizi ya mabavu aliyodaiwa nayo dhidi ya wapinzani. Utawala wa Mugabe uliitwa kidikteta tangu mwaka 2002 kutokana na mashtaka dhidi ya serikali ya Mugabe iliyodaiwa ilikuwa ikidharau haki za binadamu. Nchi ya Zimbabwe ilisimamishwa ndani ya Jumuiya ya Madola. Mugabe pamoja na mawaziri wake na viongozi wa chama chake hawakuruhusiwa kusafiri kwenda nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani. Mwanzoni mwa utawala wake, Mugabe alisifiwa kujenga uchumi na sera ya elimu nchini. Zimbabwe ilikuwa nchi iliyouza vyakula vingi nje. Lakini tangu mwanzo wa milenia mpya pamoja na mashtaka ya udikteta, hali ya uchumi ilirudi nyuma. Takriban milioni 2 za raia wa Zimbabwe waliondoka nchini, huku wengi wakikaa kama wakimbizi Afrika Kusini. Kifo cha Mugabe tunaamini kimewagusa wengi, hasa viongozi na marais wa nchi za Afrika. Mungu amweke sehemu sahihi. Mletaji wa taarifa hii kwa mara nyingine tena ni mimi Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.